Struggle hii ya kuliberate nchi yetu properly and to isolate viongozi ambao wanaongea uongo na to make the country believe kwamba what they are saying is true. First of all, mimi ni mwanadiplomasia. You can't literally, because there's such a thing as equality of state. Hata kama nchi yako ni maskini, you cannot compare your country to another one. That is serious, serious breach of protocol. I'm quite sure watu wa Singapore are themselves embarrassed. What William Ruto should have started by saying ni yale Kibaki tulipanga na yeye on Vision 2030. Aongei hayo hata katika issue zao ya bottom up, bottom up, sijui hustler, because this thing about Singapore is a diversionary tactic so that Kenyans can forget the problem we are currently experiencing in terms of leadership, in terms of corruption, in terms of misuse of people's rights. This is why speaking in Kipipiri today, I feel honored, because hawa watu hawawezi kukubali watoto wao waendelee kuuawa. Bwana Yesu alimwaga damu and we celebrate him all the una maana sana. Sasa tuseme 2027 ikifika, we are talk about next year, mwaka ujao. Mwaka ujao, the change that Kenyans have been waiting for, Mungu akipenda, itapatikana. And we are going to isolate truth, falsehood from truth. Kwa mfano leo nikija hapa nimekumbushwa ni birthday ya our late brother Raila Amolo Odinga. And if he was alive today, he'll be celebrating his, I think, 81st birthday. Sasa akilala, tukumbushane. Tukumbushane. Angekuwa hai Raila Odinga asome yale tumesoma leo, ndugu Riggy G, nikija barabarani, and I called my brother JB because as a learned brother I had to do that, and I also called, I don't know whether Wakili Ndegwa Njiru is in the house. We were at that conversation as we were coming. Tukaulizana, now how do you go and tell ODM kwamba ati unataka wao hutakubali waingiliwe, na huku sasa mtu alikuwa anaitwa Camargo, what is the name? Camargo. Camargo. Yaani kura zilikuwa zinatekwa nyara between the polling station and the server. Forget it, my brother Riggy G, you know you are with William wakati huo, but this is the truth, it has come out. Very interesting things are coming out of Venezuela. Hiyo ilikuwa timu ya Venezuela. The truth is now known. Viparanga vya computer was real. And definitely Ruto himself alikuwa product ya computer, sio product ya watu. And I saw Mheshimiwa Riggy G akisema for the first time the mountain gave in honor of a thing, because Mheshimiwa Uhuru Kenyatta aliweka huu msukumo wa kusema Raila apate kura in order to do a deathly blow to negative tribalism. Lakini hata hivyo akapata 1 million votes. Zingine William alisaidiwa na my brother here akazipata. Lakini all that notwithstanding, akasaidiwa na kompyuta mpaka tukaenda kwa mahakama kuu na Chief Justice akasema hot hair. I hope my good learned sister, the President of the Supreme Court, given an opportunity, could even review that judgment, that ruling, because it ails this country, because this country must know the truth as it was. Kwa hivyo sitaki niongee sana, lakini mimi nataka niseme tutafanya kazi pamoja na huyu dada yetu huyu ambaye I want to congratulate you for.